Pwani. Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amesema tatizo la upatikanaji wa maji safi katika jiji la Dar es Salaam litabaki kuwa historia baada ya upanuzi wa mitambo ya maji ya Ruvu Juu na Ruvu Chini mkoani Pwani. Mhandisi Lwenge ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea vyanzo hivyo ambavyo amesema vimekamilika kwa 100% na tayari mitambo hiyo imeanza kufanyiwa majaribio. Mwandishi wetu Joseph Chiwale ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri wa Maji Mhandisi Gerson Lwenge akikagua kazi ya ujenzi wa mitambo mipya ya kusukuma maji katika chanzo cha maji cha Ruvu Chini, ambapo pamoja na mambo mengine amesema kazi ya utengenezaji wa mitambo hiyo imekamilika kwa 100%, jambo ambalo litaondoa kabisa tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na Kibaha.
Ruvu Juu, unajua zamani tulikuwa tunazalisha lita milioni 80 kwa siku. Sasa tumeweza kupata kupanua mradi mpaka tunaweza kuzalisha milioni 210 kwa siku. Sasa hapa tulipo leo ni tumeanza kule kwenye intake, tumeona ile mtambo wa zamani na mpya. Sasa tuko hapa mahala ambapo tunafanya process. Maji ya kule kwenye mto tumeona yana udongo rangi yake. Hapa ya kwanza yanasafishwa yanakuwa meupe, alafu tunaweka dawa, alafu tunachuja, yanakuwa maji safi ambayo watu wanaweza kunywa. Hii yote unavyoona maclarifier yale ni process tu katika kufanya maji yawe safi na salama kwa ajili ya watu wetu. Baada ya hapa sasa tunayapampu maji yote ya kuyapeleka Dar es Salaam. Tuna tenki tutakwenda kuona pale Kimara, tenki kubwa lita milioni 10 ambayo tunaweka storage pale. Alafu tutatoa pale tunapeleka mpaka Kimara. Kule kuna matenki matatu ya maji. Kwa hiyo kwa kweli sasa hivi mradi umekamilika, na ndio maana nimekuja kuona ili nijiridhishe kama nafanya kazi inayotakiwa.
Amesema kukamilika kwa mitambo hiyo kutaondoa kabisa tatizo la maji katika jiji la Dar es Salaam ambalo lilikuwa linakabiliwa na tatizo kubwa la mgao wa maji kwa muda mrefu.
Tatizo ni kwamba haya mapampu ni makubwa sana, inahitaji umeme mkubwa. Kwa hiyo umeme ambao tunao sasa hivi ambao upo kwa ajili ya ile ya kupampu lita milioni 80 ni kidogo sana. Kwa hiyo inabidi tuvute line kutoka Chalinze tupate umeme mkubwa kilovoti 400. Maana hii hapa ni kilovoti 230 nadhani. Kwa hiyo lazima tuvute line kutoka Chalinze mpaka hapa ili kusudi pampu zote tatu ziweze kufanya kazi, tupate hizo lita milioni 210 kwa siku.
Kwa mujibu wa Mhandisi Lwenje, kazi inayofanyika hivi sasa ni kukarabati miundombinu ya maji pamoja na kukarabati mfumo mzima wa maji katika jiji la Dar es Salaam ili kudhibiti tatizo la upotevu wa maji njiani unaosababishwa na uchakavu wa miundombinu. Mradi huu wa maji ambao unajengwa hapa katika eneo la Ruvu, kukamilika kwa mradi huu kunajenga ukurasa mpya kwa wakazi wa Dar es Salaam kwa kuondoa tatizo la maji kabisa na hivyo kufanya swala la mgao kuwa historia. Mimi ni Joseph Chewale wa TBC.